Ukifanya umefanya. Yesu yakandarabokos. Wewe ni Mungu usiyezilika. Wewe ni Mungu unayetengeneza njia pale pasipo na njia. Wewe ni Mungu unayempandisha mtu kwa kwenu kwa viwango vya juu. Wewe viumbe vyote vinakuabudu wewe. Wewe. Viumbe vyote vinakusifu wewe. Vinainama mbele zako. Vinainuka vinasema wastahili Bwana.
Nafasi yako. Na somo lilikuwa ni kwamba kumcha Mungu kunaongeza kiwango cha kujibiwa maombi. Haleluya. Na nikawaambia kwamba kumcha Mungu ni agizo kama tulivyosoma katika ile Kumbukumbu la Torati ile sura ya 6 na mstari wa kwanza na wa pili na wa 13. Sitasoma tena, lakini na ule wa Wakorintho wa pili ile sura ya 7 mstari wa kwanza ambapo Biblia inasema kwamba basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Kwa hiyo sehemu ya kutimiliza utakatifu ni kumcha Mungu. Amen. Na Biblia inasema katika Warumi ile sura ya 14 kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana pasipo huo utakatifu hatuwezi kumwona nani? Hatuwezi kumwona Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana tujifunze kwa habari ya kumcha Mungu katika kutimiza utakatifu. Amina. Na kumcha Mungu au roho ya kumcha Mungu ikiwa juu yako, au ucha Mungu wako hautajificha. Ucha Mungu wako ni nini? Hautajificha. Utajionyesha, utaonekana. Utaonekana wapi? Ucha Mungu wako utaonekana katika ibada. Ibada itaonekana katika kumtolea Mungu, itaonekana katika tabia yako kwa ujumla ya kumwishia Mungu. Kwa mfano, kumcha Mungu kwenye ibada. Je, unapochelewa ibada, kuna hofu ndani yako kwamba kwa nini umechelewa ibada? Kwa nini? Kuna hofu, kuna kitu ndani yako unaambia umechelewa ibada, au unaona ni jambo la kawaida tu huko, ni jambo la kawaida tu, hakuna hofu ndani yako kwamba nimechelewa ibada, au kwa nini sijaenda kwenye maombi, kwa nini sijahudhuria vipindi vya maombi, kwa nini sijahudhuria vipindi vya Bible study, kwa nini sijafanya kazi ya Mungu inavyonipaswa kufanya. Kwa hiyo kama roho ya kumcha Bwana imeingia ndani yako, hofu ya Mungu itakuwa ndani yako na vitu hivyo vitaonekana kwako. Tabia yako itaonekana ni tabia ya kumcha Mungu. Mavazi yako, nimesema vazi linafanya nini? Linawakilisha nini? Linawakilisha ile hali ya ndani ya moyo wako, utambulisho wako. Vazi linakutambulisha. Na ndio maana nasema kuna vazi la utakatifu, linatambulisha utakatifu wetu. Na hata mavazi tunayovaa, je, tunavaa kwa jinsi gani? Tunavaa ovyo ovyo, au mwanamke au mwanamume? Kwa hiyo hali ya ndani ya kumcha Mungu itakufanya wewe usivae mavazi ya ovyo. Utoaji wako, kumtolea Mungu sadaka. Nasema mche Mungu. Moja ya eneo ambalo tunaweza kujifunza kumcha Mungu ni utoaji wa fungu la kumi. Amen. Kutoa fungu la kumi ni sehemu ya kumcha Mungu. Haleluya. Yeah. Je, unatii agizo hilo la Mungu? Maana niwapa ile definition au kwamba kumcha Mungu ni nini? Ni kutambua uwepo wa Mungu. Yaani Mungu ndiye aliziumba mbingu na nchi. Lakini utambue kwamba kuna uwepo wa Mungu ndani yako. Basi kwa kufanya hivyo basi uweze kumpa Mungu heshima, uweze kumpenda Mungu, kumpa Mungu heshima, kumtii Mungu, na uogope kufanya nini? Kumtenda Mungu dhambi na kumkosea Mungu. Kama mfano mzuri wa Yusufu, alisema siwezi kutenda uovu huu, kwa sababu kumcha Mungu ni pia ni kujiepusha na uovu. Akasema siwezi kumtenda Mungu uovu huu, siwezi kumtenda bwana wangu uovu huu, sitalala na mke wake Potifa. Akakimbia huku alikuwa na hofu ya Mungu. Amen. Akaogopa kufanya nini? Asimkose Mungu. Biblia inasema aliogopa asimkose nani? Mungu. Haleluya. Hiyo ni hofu ya Mungu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba huyu alikuwa mcha nini? Alikuwa ni mcha Mungu. Sasa leo nataka tujifunze, kuna vipengele vinne ambavyo tutajifunza juu mambo mbalimbali kuhusu kumcha Mungu. Kipengele cha kwanza kinasema kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya kiwango chako cha kumcha Mungu na kiwango cha Mungu kujibu maombi yako. Kuna uhusiano wa nini? Wa moja kwa moja kati ya kiwango chako cha kumcha Mungu na kiwango cha Mungu cha kujibu maombi yako. Na tutajifunza kupitia Waebrania ile sura ya 5, Waebrania sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 9, na tuanganisha na ule wa Isaya 11:2 mpaka 3. Na hapa tunajifunza kwa habari ya Yesu mwenyewe na watu wengine tutajifunza pale. Na hii kipengele cha pili kinasema kuna uhusiano mkubwa kati ya kiwango chako cha kumcha Mungu na kwa Mungu kujifunua kwako au kwa watu au kwa eneo. Kuna nini? Kuna uhusiano mkubwa kati ya kiwango chako cha kumcha Mungu na Mungu kujifunua kwako, kwa watu au katika eneo fulani. Tutaangalia habari ile ya Daniel, tutaangalia habari ya Nabii Elia ambaye alikuwa anachukia uovu wa ibada ya kuabudu miungu mingine katika Israeli. Lakini kuna kipengele cha tatu kinasema kwamba kiwango chako cha kumcha Mungu, kiwango chako cha kumcha Mungu kinapimwa kwa vile vitu unavyomtolea Mungu. Je, vina thamani gani kwako? Kiwango chako cha kumcha Mungu kinapimwa na kwa vitu vile unavyomtolea Mungu. Je, vitu hivyo vina thamani gani kwako? Mfano mzuri ni katika Mwanzo ile sura 22 15 mpaka 19. Hii ni habari ya Ibrahimu ambaye aliambiwa amtoe mwana wa pekee. Haleluya. Na kipengele cha nne na tutajifunza kwa habari ya kiwango chako cha kumcha Mungu au cha uchaji kikipata kibali mbele za Mungu, Mungu atakufanyia mambo makubwa kwenye maisha yako ambayo hukutarajia kabisa. Kiwango chako cha kumcha Mungu, kiwango chako cha uchaji kikipata kibali mbele za Mungu, Mungu atakufanyia mambo makubwa kwenye maisha yako ambayo hukutarajia. Na tuongoza na lile andiko la Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa 7. Tukianza na kipengele cha kwanza ambacho ni uhusiano, kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya kiwango chako cha kumcha Mungu na kiwango cha kujibiwa maombi yako. Tutajifunza kwa habari ya Yesu mwenyewe ambaye ndiye mwanzilishi na mkamilisha imani yetu. Amen. Waebrania ile sura ya 5. Biblia inasema, Waebrania sura ya 5 mstari wa 7. Waebrania sura ya 5 mstari wa 7 anasema, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Hapa anazungumzia habari za Yesu. Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Haleluya. Yesu alijibiwa maombi yake kwa sababu ya nini? Ya kiwango chake cha kumcha Bwana. Alipolia machozi, alipokwenda mbele za Mungu. Na mfano mzuri wakati alipomwombea Lazaro afufuke. Alipowaambia wale wanafunzi wake, hao watu walikuwa pale, akamwambia ondoeni lile jiwe. Kwanza alimshukuru Mungu, akamwambia Mungu, najua unanisikia siku zote. Akamwambia Lazaro njoo huko. Na Lazaro akatoka akafufuka. Amen. Kwa jinsi alivyokuwa nini? Alivyomcha Mungu. Alikuwa ni mcha Mungu. Hizi hilo na ukisoma shida la Yese. Yese alikuwa baba yake nani? Alikuwa baba yake Daudi. Daudi alikuwa ni mfalme wa Israeli. Na ndio ukoo wa Yesu ulipitia pale kwa jinsi ya kibinadamu. Hata Mariamu pamoja na Yusufu walikuwa ni watu wa mbari ya nani? Ya Daudi. Kwa sababu ilikuwa Yesu alikuja kama mfalme. Kwa lazima apite azaliwe kama mfalme. Haleluya. Kwa hiyo alipita kwenye mbari hiyo ya Daudi mfalme. Na anasema furaha yake Yesu. Kwanza Mungu roho saba za Mungu zilikuwa juu yake. Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya maarifa, roho ya uweza, roho ya shauri na roho ya kumcha Bwana. Haleluya. Kwa hiyo roho saba hizi za Mungu ni Roho Mtakatifu anapojifunua kwa namna saba tofauti. Amen. Lakini zote zilikuwa ndani ya Yesu. Ni kama vile tunda la Roho tunaposoma katika Wagalatia ile sura ya 5 pale. Tunda la Roho, uaminifu na mambo kama hayo. Amen. Ni matokeo ya nini? Ya Roho Mtakatifu kuwa ndani yako, ndio unaweza kuzaa tunda la Roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, hiyo roho ya kumcha Bwana itakuwa ndani yako. Amen. Kwa hiyo roho hii ya kumcha Bwana ilikuwa ndani ya Yesu. Na anasema furaha ya Yesu ilikuwa ni katika kumcha nani? Kumcha Bwana. Na tumesoma katika maandiko kwamba alikuwa anamtii Mungu, anamcha Mungu. Alikuwa anafanya nini? Ana hofu, yaani anatimiza mapenzi ya Baba aliyemtuma. Haleluya. Na mfano mwingine mzuri kuhusu kujibiwa kwa maombi, tunasoma habari ya Kornelio katika Matendo ya Mitume sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Matendo ya ukisoma kwa habari ya nani? Kwa habari ya Mungu kujibu maombi, kiwango cha kumcha Mungu kinavyokuwezesha wewe Mungu kujibu maombi yako. Tunaona kwamba Kornelio alikuwa mcha Mungu, na Biblia imetuandikia. Ukisoma katika ile habari utaona kwamba alikuwa anamcha Mungu na alikuwa mtoaji. Haleluya. Alikuwa nini? Alikuwa anatoa sadaka nyingi. Lakini Mungu akaona nisipofanya jambo la ziada kwa Kornelio, na kwa kuwa alikuwa ni mcha Mungu, Mungu akamwonyesha yampasayo kufanya. Haleluya. Ndio maana alimtuma nani? Alimtuma Petro kwa Kornelio ili amuonyeshe yanayompasa kufanya, na wokovu kaingia katika familia yake. Amina. Wokovu kaingia kwenye nini? Familia yake. Na huyu Kornelio hakuwa Mwisraeli. Alikuwa ni jemedari wa jeshi la wakati huo ambao alikuwa anatawala kule Israeli. Amen. Alikuwa jemedari. Alikuwa ni akida. Amina. Wewe niwaambie wana wa Mungu, kuna vitu Mungu hatajibu maombi yako kama huna hofu ya Mungu ndani yako. Kuna vitu hata ungeomba vipi, kama huna hofu ya Mungu ndani yako, Mungu hatajibu ombi lako. Hofu ya Mungu inaleta uchaji ndani yako. Amina. Pointi ya pili tunazungumza kuhusu kuna uhusiano mkubwa kati ya kiwango chako cha kumcha Mungu na Mungu kujifunua kwako au kwa watu au sehemu au eneo fulani. Mungu anapojifunua iwe ni kwako au kwa watu, kunaleta hofu ya Mungu kwa watu. Amen. Mungu anapojifunua kwako, maana yake ni nini? Uwepo wa Mungu. Maana yake uwepo wa Mungu ndio unaleta hofu ya Mungu ndani ya mtu au ndani ya eneo. Uwepo wa Mungu. Sasa anayekaribisha uwepo wa Mungu ni nani? Ni wewe, ni mimi na wewe katika kumcha Mungu. Uwepo wa Mungu utakuwa pamoja na wewe. Amen. Tunaona kwa habari ya Elia. Elia tukisoma katika Wafalme, ile Wafalme wa kwanza ile sura ya 17 na sura ya 18. Tunaona wakati ule Elia Israeli walifanya nini? Walikuwa wamewacha kufanya kumwabudu Mungu wa kweli, wakamwabudu Mungu Baali. Na hili kutokana na Ahabu kumwoa Yezebel. Na Yezebel akainua madhabahu za Mungu Baali katika Israeli yote.
Sasa ni jambo hili lilimchukiza sana nabii Eliya, ndio akamwambia Ahabu kwamba haitanyesha mvua katika nchi wala hakutakuwa na umande kwa muda wa miaka 3.5 ila kwa neno lako. Amen. Ukisoma sura ya 17. Sasa sura ya 18 ndio akawakusanya sasa watu wote pamoja na manabii wa Mabaali pamoja na yeye. Akasema nimebaki miungu peke yangu naye mwabudu Mungu katika Israeli. Sasa muamue Israeli. Sababu muamue Israeli, Mungu ni nani? Ni Mungu Baali au ni Mungu huyu ninayemwabudu mimi? Na ili tuthibitishe hilo, basi mimi kama mcha Mungu nayechukia uovu, nachukia ibada za miungu mingine. Sababu hilo ni amri ya kwanza, muamini mimi ni Mungu, msiabudu Mungu mwingine. Lakini ninyi mmegeukia miungu ya Baali. Kwa hiyo sasa nataka sasa ijulikane leo Mungu ni nani? Ni Mungu Baali au ni Mungu aliye hai naye mwabudu mimi? Na haya na itathibitishwa kwa yule atakayejibu kwa moto. Wakatoa sadaka ng'ombe wawili, akawapa manabii wa Baali, na yeye akabaki na ng'ombe mmoja. Ndipo wakawaambia basi anzeni ninyi. Walipoanza ibada yao siku nzima, Mungu Baali hakujibu kwa moto. Lakini alipoinua madhabahu ya Bwana sasa ili kurudisha heshima ya Mungu katika Israeli, ndipo akaweka ile dhabihu juu ya kuni, akamuita Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa nani? Wa Yakobo. Akasema na ijulikane leo kwamba wewe ni Mungu na mimi ni mtumishi wako. Haleluya. Ndipo Mungu akajibu kwa nini? Kwa moto. Kwa akajifunua. Haleluya. Kwa sababu pale palikuwa na uwepo wa Mungu. Hofu ya Mungu ikaja nini? Ikaingia kwa Israeli. Wakaacha ibada za Mungu Baali. Ndio alipowachinja wale sasa manabii wale 450 wa Mungu Baali. Amen. Na tunaona pia kwamba Daniel kiwango chake cha kumcha Mungu, mtu alikuwa mwaminifu. Daniel alikuwa naye ni mwaminifu. Tunaona Ayubu pia Mungu anasema alikuwa ni mkamilifu, alikuwa ni mwaminifu, alikuwa ni mwelekevu, alikuwa ni mtu mwenye kumcha Bwana. Amen. Alikuwa ni Mungu mwenyewe amesema. Kwa hiyo anakiona kile kiwango cha Ayubu cha kumcha cha Mungu, cha Ayubu cha kumcha Mungu. Amen. Lakini nazungumza kwa habari ya Daniel, ukisoma sura ya 6 ya kitabu cha Daniel kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Sitasoma. Baada ya amri ya mfalme ambayo ilitengenezwa na wasaidizi wa mfalme, kwa sababu Daniel aliinuliwa sana katika ule ufalme wa Dario na pia wa Koreshi katika Umedi. Aliinuliwa sana, akawa ni mtu wa tatu kwa sababu alikuwa mtu mwaminifu. Kwa hiyo mfalme akamweka katika kusimamia mawaziri. Wakaona wivu, wakatengeneza sasa mpango wa kutaka kumuondoa katika nafasi hiyo. Lakini kwa kuwa Daniel alikuwa mcha Mungu, ile amri ya mfalme ya kwamba siku 30 hakuna kumwabudu Mungu awaye yote ila mfalme. Kwa kuwa Daniel alikuwa mcha Mungu, hawezi kuabudu Mungu mwingine, aliendelea na ibada yake. Ile amri ya mfalme haikumuondoa katika kumcha Mungu, haikumtisha yeye kuacha kumcha Mungu wa kweli. Amen. Je, wewe ukipewa vitisho utaacha? Hebu jiulize. Imani yako, unaweza kutetea imani yako? Basi ndipo Daniel akaendelea na ibada yake, maombi yake. Siku tatu, mara tatu kwa siku. Amen. Na mwisho wa siku wakatoa taarifa kwa mfalme, akatupa kwenye tundu la simba. Lakini Mungu wa Daniel, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, akamwokoa Daniel kwenye nani? Kwenye midomo ya simba. Na ndipo Mungu baada ya kutoka kule kwenye tundu la simba, tunaona kwamba mfalme alitoa amri. Amen. Kwamba atakayeabudiwa ni nani? Hakuna mtu awaye yote kumwabudu Mungu mwingine. Hakuna Mungu anayeokoa kama Mungu wa Daniel. Hakuna Mungu anayeweza kuokoa kama nani? Nenda kasome sura ya 6 mstari wa 25 mpaka ule wa 28. Haleluya. Utaona jinsi mfalme Dario alivyotoa amri sasa kwamba atakayeabudiwa ni nani?
Katika ufalme wake wote. Amen. Na wale waliotengeneza ile fitina wote wakatupwa kwenye tundu, kwenye nini? Kwenye tundu la simba. Wanasema walidakwa wakiwa juu, wao pamoja na familia zao, watoto wao, wake zao, wote walitupwa mle, na simba waliwadaka wakiwa juu, hawakufika hata chini. Kwa hiyo tunaona kwamba jinsi gani Mungu, ukimcha Mungu anaweza kuokoa na hatari, hata kama kuna fitina. Amen. Hata kama kuna fitina, kuna jambo lolote ambalo ni hila ya adui, Mungu atakuokoa nalo. Amina. Haleluya. Kwa hiyo na Daniel anasema Mungu amemtuma nani? Alimtuma malaika. Ukimcha Mungu, Mungu anatuma malaika. Katika hatari anatuma nani? Anatuma malaika. Haleluya. Hapo ndipo Mungu anapojifunua. Jambo la tatu ni kiwango chako cha kumcha Mungu kinapofanya nini? Kinapimwa na vile vitu ambavyo unamtolea Mungu. Je, vina thamani kwako? Wana wa Mungu, kuna baraka au mambo ambayo huwezi kuyapata kwa Mungu mpaka Mungu apime kiwango chako cha kumcha yeye, apime kiwango chako cha uchaji. Tutasoma habari hiyo kwenye Mwanzo ile sura ya 22 mstari wa 15 mpaka 19. Tunaona kwamba Mungu alimwambia Ibrahim, alikuwa ni mtu tajiri. Mungu alimbariki akamuinua akawa tajiri. Hakumwambia nitolee mali. Ingawa moja ya katika ukisoma Mithali ile sura ya 3 mstari wa 9 inasema mheshimu Mungu kwa mali. Amen. Lakini Mungu akamwambia akasema mtoe mwanao wa pekee unayempenda. Haleluya. Kwa hiyo huyu ni mwana wa ahadi. Huyu ni mwana ambaye Ibrahim alimpenda sana. Amen. Na Mungu akasema nipe huyo mwana. Amina. Na alipokwenda kumtoa sasa sadaka ya kuteketezwa kule mlima Moria, ndipo Mungu asema usimnyoshie mkono mtoto wako. Najua sasa ufanye nini na unanicha mimi Mungu. Na ndio katika definition ile inasema kumcha Mungu ni kufanya nini? Kumtolea Mungu nini? Ni kumtii Mungu, kumpa Mungu heshima. Haleluya. Na kumtolea vitu vya thamani ambavyo Mungu amekupa. Unajua, let me tell you one thing. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Hata ukipewa mshahara si wa kwako, ni mali ya Bwana. Si vyote vya Bwana. Lakini anachotaka ni nini? Anataka moyo, kuangalia moyo wako. Je, hicho alichokupa akikwambia nitolee sehemu ya 10, utanitolea? Kitu chako cha thamani iwe ni mali. Je, Mungu akisema nipe mimi, je, utamtolea Mungu? Utatoa kwa moyo wa kupenda, kwa kumpenda Mungu, kama Mungu anakupenda, sio kama amri. Hapana, kwa kumpenda Mungu. Nimesema kumcha Mungu ni nini? Ni kuonyesha kumpenda Mungu. Ndio maana alipowaambia wana wa Israeli wakati ule wakijenga hema, aliwaambia kwamba watu watoe vitu kwa moyo wa kupenda, na watu walitoa vitu vingi mpaka vikazidi. Amen. Mpaka vikazidi. Je, na wewe utaweza kumtolea Mungu kile kitu cha thamani ambacho unakipenda? Unaweza kumtolea kile unachokipenda? Kama Ibrahim alimtoa mwana wake pekee, hata Mungu alimtoa mwana wake pekee kwa ajili yetu sisi tungali wenye dhambi, kwa sababu Mungu alitupenda. Amen. Alitupenda. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaangalia moyo wa nini? Moyo wa mtoa sadaka. Hakuwa na shida na sadaka. Alikuwa anaangalia moyo wa nani? Alikuwa anataka kukutana, Mungu alitaka kukutana na mtoa sadaka. Alitaka kukutana na moyo wa mtoa sadaka. Haleluya. Na sio ile sadaka. Je, Mungu anachoangalia ni ile thamani yake ndani ya moyo wako wewe. Umempa Mungu thamani gani? Wagalatia anasema katika sura ya 3. Hebu tuende pale. Ukishikilia kile kitu ambacho Mungu amesema mtolee yeye, Mungu kuna baraka ambazo hutazipokea kwa sababu umezuilia kumtolea Mungu kile ambacho anakuambia mtolee. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13.
Tutasoma mstari wa 14, anasema ili kwamba baraka ya Ibrahim, kwamba Kristo alituokoa katika laana ya Torati, ili sasa baraka ya Ibrahim iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Haleluya. Kwa hiyo tunaweza kupokea ahadi ya Roho. Ahadi za Mungu tunaweza kuzipokea kama tutamtolea Mungu kile cha thamani. Haleluya. Huwezi kupokea au kutembea na baraka kubwa za Mungu kama huna uchaji. Utoaji wa fungu la kumi ni sehemu ya kumcha nani? Tumejifunza, tujifunze kumtolea Mungu, kumcha Mungu kwa kutoa fungu la kumi. Nilizungumza tena pale mwanzo. Kumbukumbu ya Torati mstari wa 14, sura ya 14 mstari wa 22 na 23. Amen. Utaona kwamba utoaji wa fungu la kumi ni kwa ajili ya kumcha Mungu. Amen. Ni sehemu na yako mambo mengine kuhusu fungu la kumi. Lakini sehemu moja hapo ya umuhimu wa fungu la kumi ni wewe kujifunza kumcha Mungu. Na kipengele cha mwisho ni kiwango chako cha kumcha Mungu ni uchaji wako cha kumcha Mungu. Kikipata kibali mbele za Mungu, atakufanyia mambo makubwa kwenye maisha yako ambayo hukutarajia. Tutasoma Waebrania ile sura ya 11 na ule mstari wa 7. Hii ni habari ya Nuhu. Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina. Kwa alimtii Mungu kwa kuunda nini? Safina ambaye aliambia atengeneze apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Haleluya. Kwa hiyo alipata wokovu nini? Alipata wokovu. Kumcha Mungu, Mungu anaweza kuleta wokovu, au Mungu anaweza kufanya jambo kubwa la ajabu ambalo hukutarajia kwa sababu ya kiwango chako cha kumcha Mungu. Hebu simama, mwana wa Mungu. Tuombe roho wa kumcha Bwana ingie ndani yetu, ili viwango vyetu vya kumcha Mungu viongezeke, viwe vikubwa. Amen. Tusimame kwa imani hata wakati wa majaribu, hata wakati wa mateso, hata wakati wa majaribu kama Daniel na wenzake wale waliotupwa kwenye tanuru la moto, na huyu Daniel alikuwa kwenye tundu la simba. Tuombe Mungu mchana huu leo ashushe ndani yetu roho ya kumcha Bwana, ili viwango vyetu na Mungu viwango vyetu vya kumcha Mungu viongezeke, viwe vikubwa. Na alafu pia kwamba Mungu atufanyie yale mambo, atajibu maombi yetu, atufanyie mambo makubwa ambayo ametukusudia. Amen. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya neno lako. Neno la uzima ni neno ambalo Mungu amelituma kwetu, na wewe watazama kulipata kulitimiza ndani yetu. Tunaomba Roho Mtakatifu, roho saba za Mungu. Tumetamani watoto wako mchana huu wa leo tupokee roho saba za Mungu ambazo mwanao Yesu Kristo alizipokea, zilikuwa juu yake na furaha yake katika kumcha Bwana. Nasi Bwana tunaomba Roho Mtakatifu achilie ndani yetu roho ya kumcha Bwana. Roho saba za Mungu zikapimina ndani yako, roho wa hekima, roho wa ufahamu, roho wa maarifa, roho wa uweza na nguvu, roho wa shauri na roho wa kumcha Bwana. Pokea roho hiyo sasa, ili uweze kuongeza kiwango chako cha kumcha Mungu. Neema hiyo isikupungukie ewe Bwana, isipungukie mtoto wako mahali hapa, hata wale ambao Baba hawakufika wakumbuke na wao pia. Asante Mungu wetu, tunaomba neema yako sasa, uwepo wako na nguvu yako, uwepo wako ewe Baba ukajifunua, ukadhihirisha kama ulivyojifunua kwa Daniel, kama ulijifunua wakati ule walipokutolea sadaka, Elia alipokutolea sadaka, ukajifunua kwa watoto hawa, kwa funua kila mmoja, maana hofu ya Mungu ipate kujengeka ndani yao, ili wakuche wewe e Bwana, wakupe heshima, wakupende Mungu, wakutii Mungu wa kweli, na wakuabudu wewe peke yako. Asante Bwana wangu na Mungu wangu kwa wema wako na uaminifu wako. Ni katika jina lako Yesu ninaomba, amen.
Kwa neno lake. Baba, ninakutukuza, ninakuadhimisha kwa neno lako, Mungu uliyejaa neema takatifu. Ninaomba sasa na ulivyolituma likatende kazi ndani ya maisha yetu kwa utukufu wa jina lako. Amina. Basi mimi nitasema tu kwa kifupi kwa habari ya imani. Imani, tendo la imani. Mtumishi wa Mungu ameongea akasema, Hofu ya Mungu huleta kumcha Mungu, na hiyo ni kweli. Hofu ya Mungu inaleta kumcha Mungu. Kama hatuna hofu ya Mungu, mtu asiyekuwa na hofu ya Mungu kumcha Mungu ni shida sana. Kwa mfano, utajuaje? Kwa sababu sasa tukisema tunamcha Mungu, Mungu hatumuone hapa, lakini jinsi tunavyotendeana inaonyesha kwamba tunamcha Mungu. Pale kwenye ile kazi, jinsi unavyofanya mambo yako inaonyesha unamcha Mungu. Kwenye huduma tunavyokuwa tumekubaliana jambo na tukalifanya, inaonyesha tuna hofu ya Mungu. Kwa mfano, tunapokuwa tuko pamoja hapa tukakubaliana kwamba Sheila, basi utasimama, utakuwa unafanya usafi hapa, basi Justina utasimama kwenye praise kama kiongozi. Sasa jinsi utasimama kwenye ile nafasi ambayo umepewa, ndivyo tunavyoona sasa kwamba unamcha Mungu. Lakini kama ni tutakupanga kwamba asubuhi Jumapili ongoza maombi, alafu toi taarifa yoyote, wala kwenye ibada hujaja na hujatoa taarifa yoyote. Yaani mimi mtu wa namna hiyo namuogopa na kutetemeka, kwa sababu ninamhofia Mungu sana. Yaani mtu ambaye tunakubaliana kitu vizuri, lakini akakipuuza na asiseme chochote. Yaani nimeugua, nimepatwa sijui na kitu gani, lakini akaacha tu na asiseme chochote. Yaani asisikie hata ndani yake ahukumiwe kwamba nilikosea kanisa, nilikosea watumishi wa Mungu. Unaona wazi kwamba huyu mtu hana hofu ya Mungu. Kama alivyosema mtumishi, hofu ya Mungu inatupa kumcha Mungu. Uko kwenye familia, wewe ni mama, wewe ni baba, wewe ni mtoto. Jinsi basi mzazi wako anavyokuambia kitu ukafanya, yaani ukasimama kama mtoto. Fredi, nenda dukani kaniletee kitu fulani. Yaani jinsi sasa ile unavyoweza kumheshimu mzazi, unamcha Mungu, unamhofia Mungu. Wewe ni baba. Jinsi unavyojimudu, unavyosimama kwenye majukumu yako, ndivyo kunavyoonyesha kwamba unamcha Mungu. Wewe mama, jinsi unavyosimama kwenye majukumu yako inaonyesha unamcha Mungu. Kwa sababu Mungu hatumuoni, lakini sasa ametuweka duniani sasa. Na unajua hata hizi amri alizotupa ni kwa ajili yetu ili tuishi vizuri. Yaani ukijua kwamba kuna maisha mengine, kwamba Mungu amesema hivi, neno la Mungu linasema hivi, linasema hivi, kunakuwa na ile hali nini? Hali sasa ya sisi wenyewe kuishi hata kwa furaha huku duniani. Usimuue mwenzako. Ukiiza sana neno la Mungu kunakuwa na amani. Kwa hiyo watu wa Mungu, hebu tujitafiti siku ya leo katika neno hilo lililopita kwamba je, ndani ya maisha yetu tunamhofia Mungu? Wewe ni mwimbaji lakini unakuja Jumapili ya kwanza umekaa tu hapo kwenye kiti. Tunategemea tusikie sauti ya Amon, tegemea tusikie sauti ya Lucy. Saa nyingine kama uumwi mahali popote kweli ukaja tu Jumapili ya kwanza umekaa tu, huna changamoto yoyote. Jumapili ya pili umekaa tu, huna changamoto yoyote. Sasa tutaelewaje jamani? Jamani. Si tunajifunza neno? Tutaelewaje sasa? Tumekubaliana maombi ya Alhamisi yalikuja Musa tu. Na tulisema ni maombi ya watendakazi. Sasa jamani, tuna hofu ya Mungu kweli? Neno linapokuja linakuja kama upanga, linapita kwa watumishi, linapita kwa kila mtu. Si upanga unashika upanga hivi pa pa pa, hauchagui. Je, tuna hofu ya Mungu kweli jamani? Si useme basi mama leo siji maombi kwa sababu nimepatwa na changamoto. Mama leo sifiki kwa sababu nimechelewa kazini. Pasta, mchungaji wangu, leo sitaweza kuja kwa sababu ya hiki. Kweli kuna jinsi saa nyingine nikitafakari hii huduma naona kama kuna jinsi watu hawana hofu ya Mungu. Na kutokuwa na hofu ya Mungu ni kitu kibaya sana. Kweli mimi namshukuru tu Mungu kwenye maisha yangu. Yaani mimi kitu tunapokuwa tumekubaliana cha kimungu, kama kinanishinda natoa taarifa mapema kuliko nikae tu hivi nimetegemewa alafu nisionekane. Au tunakubaliana kitu unaahidi kabisa unasema ile kile kioo pale nanunua kabisa, nitatoa 30,000, nitatoa 10,000. Nitatoa, alafu yani utoi, yani hata usemi chochote wala yani hata yani tunaonekana hatuna hofu ya Mungu. Mungu kweli atupe neema ya kumhofia. Tukimhofia Mungu mambo yanaenda kwenye nyumba zetu, kwenye familia zetu, kwenye kazi. Kama mtu nimekukubalia na kulipa mshahara 100,000, kazi utakuja saa 2, utatoka saa 10.
Lakini kazini unaingia saa 3 au siku nyingine unakaa siku 2 umelala nyumbani hata uombi ruhusa, na mwisho wa mwezi unataka ulipwe mshahara wako wote. Yaani ni kote kote tu. Tukitaka kumhofia Mungu, watu watajuaje tunamhofia Mungu? Ni vile tunavyoweza kwenye yale mazingira tuliyoko, jinsi tunavyotenda. Tutaonekana tunamhofia Mungu. Sasa nimesema tunaongea kwa habari ya tendo la imani kwa kifupi tu, kwa sababu watu wa Mungu, imani ni kila kitu. Lakini imani hii neno linatuambia tuna imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Hebu twende tufungue. Asante Roho Mtakatifu. Fungua Luka 5:4. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa. So hilo insachi nilikuwa nataka kusoma. Nilikuwa ninataka kusoma hili hapa. Fungua Mathayo. Tuanze na Mathayo 14:28. Mathayo 14:28 akasema, njoo Petro. Yaani Yesu, kwanza tukianza hapo juu. Yesu alitembea juu ya maji. Sasa wanafunzi wakamwona wakaogopa kweli, wakasema nini kile? Mstari wa 27. Maana Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo. Yesu akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Petro anasema, amesema ni Yesu ndo anatembea pale juu ya maji. Si unajua tena watu ambao tunajifunza kitu alafu unashangaa anatembea juu ya maji. Unajua ni kitu ambacho kinashangaza sana. Anatembea. Petro anasema, Bwana, kama ni wewe. Hapo sasa imani yake imeanza kupata kasi mpaka anasema eti kama ni wewe, ina maana kuna jinsi amemwamini mpaka anamwambia kama ni wewe Yesu. Yesu anamwambia ni mimi. Akamwambia basi kama ni wewe Bwana wangu, niamuru nije juu ya maji. Petro anaanza kabisa naye anatembea juu ya maji. Petro anasema he, imewezekana. Lakini sasa kabla hajamfikia Bwana Yesu eti kule mbele, anaanza kuona upepo, anaanza kuona mawimbi yanakuja. Yaani sasa anarudi tena, anaacha lile neno, anaenda katika hali ile ya kimwili, kwa sababu katika hali ya kimwili kwenye maji utembei. Ni kama sasa unakuta tunapita kwenye machangamoto. Tumeshika neno, tumesema mtumishi amesema lazima nitatubuza. Hata katika hii hali ya kidogo nilicho nacho, hata katika hii hali ninayoisikia, hata katika mazingira haya, neno la Mungu linasema nitavuka, nitashinda, mshahara utabadilika tu, kuna siku nitakuwa na nyumba yangu. Kuna siku na mimi nitaweza kula vizuri na watoto wangu, iko siku. Lakini sasa inakuja siku yani mambo ya kukatisha tamaa yametokea, yani imebana mpaka basi tena unasahau na lile neno kwamba Mungu alisema nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume, nikikwambia nitakusaidia. Unasahau, linatoka lile neno, unaanza kuangalia ile changamoto, unasema kwa namna hii hata ibada hapana, kwa namna hii hata ile niliyokuwa nimeahidi kwamba nitanunua ile kioo cha pale kwenye mimbari, kwa namna hii haiwezekani, itakuwaje sasa? Kumbe ni adui amezua la kuzua ili uogope. Anaweza kakamata hata mtoto eti unaona kama mtoto anavyohema hivi ni anakufa saa hiyo hiyo, kumbe hamna kitu. Siku moja nikawa naletea wangu akiwa mdogo usiku tumelala. Yaani nimeshtuka usiku mtoto anawaka. Yaani ukimshika hivi mtoto anachoma. Haemi hata vizuri. Nikasema nini hiki? Nikaanza kuimba mapambio. Yaani nitoke usiku, niende usiku, nikatafute wapi gari, nielekee wapi, niende hospitali gani, sina chochote huko ndani. Nikaimba mapambio. Nikaimba nikamaliza, nikaweka mkono, nikaita Mungu, nikaita Mungu. Yaani nimeita Mungu mpaka nikapotelea kwenye usingizi. Yaani unaita Mungu, unasema Mungu, yaani unaomba, unaomba mpaka mimi mwenyewe nikaishia kwenye usingizi. Kuamka ile kuja kushtuka, mtoto ana sweat, jasho limetoka kila mahali. Yaani wa baridi, anaoma yoyote, wa baridi. Mtoto amelala zake vizuri, Anapumua vizuri. Lakini ni nini? Ni adui tu, ili sasa imani yako isheki. Lakini laiti Petro alivyoona, yaani asingetakiwa kuangalia mawimbi, asingetakiwa kuangalia changamoto. Ina maana kafungu kangu ka 10 nilikokuwa nako pale ndani, nakimbia hospitali usiku usiku ule nianze kumpigia mama Dafa, sijui vimegeuka vimeshuka, sijui naanza kwenda kuparangana kule hospitali. Kwanza utapitishwa kwenye bili ndefu ya hospitali kule. Unaambiwa sijui hapa pa kuandika hivi, pa kuandika hivi, hata hiyo hela yenyewe itoshi. Unabidi na kukopa ukope, uwe na deni. Lakini ukisimamia imani ukaita Mungu, watu wa Mungu, unashangaa mambo yanabadilika. Yanabadilika. Sasa unakuta hata Jumapili, yani umepanga kabisa tunaenda ibada hii vizuri. Na jana yake ulikuja kwenye mazoezi, tukakubaliana vizuri. Justina utaanzisha wimbo, sijui Naomi utaanzisha wimbo. Sawa, asubuhi tuje saa ngapi? Saa 4:30. Ikifika ile saa 4 imefika. Oh, unachelewa kabisa ibada, unaanza kupiga na mastori. Alafu unajua tulikuwa sijui tuende sijui wapi, tukamuone basi nani jamani. Yaani hofu ya Mungu hamna, yaani unachukulia tu kawaida. Ah, ataendelea Justina bwana, akimaliza ule ataimba na ule mwingine. Kumbe pale ndipo penye neema yako. Pale ndipo penye neema yako. Anakutumia tu mjumbe. Hata ukija ukiulizwa kwa nini Jumapili ukuje ibada, unasema eti nilienda sijui wapi, sijui kule Mburu, eti sijui kufanya nini huko. Yaani ukijiuliza, alafu unaweza kukutana huko na mabalabala tu, hata furaha hamna. Yaani ukakutana huko ni misukosuko tu, mambo ya ajabu ajabu. Nikumbuka kuna kipindi fulani bwana, niko nimeamua nafunga, sitoki, najifungia, naomba. Sasa ujue, yani ni bora tu ukiamua kuwa na jambo lako na Mungu, hata simu nzima. Hata akija mtu mwambie naomba tuongee baadaye, naomba jamani, yani kule kanisani kwa kweli, yani naomba tu tuongee baadaye. Lakini ukianza kumuentertain, nikaanza kumuentertain, unasemaje? Hivi unajua sijui kuna kitu gani, twende mara moja. Twende, yani twende ni cha muhimu kweli, hebu twende. Twende mwenzako tumeitwa. Nikasema hii na mimi ni kiongozi. Sasa itakuwaje? Yaani kumbe ni adui tu anataka yale maombi. Nimeshamwambia Mungu tangu jana, kesho ni maombi, na ingia zangu kwenye maombi, nafanya maombi, sitoki wala sitaki mtu anisemeshe. Lakini nikasahau tu kuzima ile simu. Na nilivyoona yule anapiga na nikasema anapiga huyu kiongozi. Nikaangalia nikasema ngoja tu niipokee. Kitendo cha kuipokea, nikaanza kuoga, navaa, naenda. Yaani ilikuwa ni msukosuko. Unajua ile misukosuko. Alafu nilikuwa nimeota ndoto mbaya usiku, hata nikawa nimeisahau. Kwenda kule nilipokutana ile misukosuko, yaani ile ndoto kama ilivyokuwa, ndio yale mauzauza niliyakuta kule. Yaani siku yangu ikapotea bure. Naingia nyumbani saa 12. Kilicho, yani hakuna hata chochote nilichopata cha maana, hakuna chochote cha maana, yani hakuna faida. Unajua ile faida yote ya kile ulichokifanya haipo. Laiti ungesimama ukatii ukaomba kwingine, yani mambo yako katika ulimwengu wa kiroho na kimwili Mungu angeyarekebisha. Kwa hiyo watu wa Mungu tuwe makini, tutendee nini? Tuwe na hofu ya Mungu na tutendee neno la Mungu nini kazi. Petro anaona changamoto, anakutana na misukosuko, anaanza kuzama. Ndivyo neno linavyotuambia. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Yaani kilichomfanya Petro akazama sio kingine, ni shaka. Pale unapotia shaka ndipo unapopoteza kile cha kimungu. Pale unapotia shaka. Sasa akazama na Yesu anamwambia umetia shaka. Sasa twende tukaangalia Yakobo anasemaje kwenye Yakobo 1 kwa habari ya mashaka. Unapoanza kutilia kitu shaka, yani imani yako inapoanza kuyumba, una imani thabiti. Ni shida kubwa unapokosa imani thabiti. Yakobo 1, umeshasikia sikia maneno, umesikia sikia hivi. Yakobo 1 tuanze 6. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Unaomba unasema nitajibiwa kweli? Yale maombi tuliomba juzi, hivi Mungu ameshafanya kweli? Atatenda kweli? Mbona leo hata hatuoni chakula? Atafanya kweli? Tulishaomba tukamaliza tukamshukuru na Mungu, tukajua Mungu atatufanyia katika, lakini wewe unaanza kuja kumdauti Mungu kumbe kwa sababu tumekutana na changamoto pale. Anasema mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhanie ya kuwa atapokea kitu kwa Yaani neno hili mpaka linatisha kabisa. Yaani kwamba ukianza kuwa na mashaka mashaka, tukianza kuwa na mashaka mashaka katika kile ambacho Mungu ameshasema ni cha kwetu, katika kile ambacho Mungu ameshakifunulia kwetu, tukianza kuwa na mashaka nacho, anasema tujue hicho kitu hatutakipata. Na ndicho kilichomtokea Petro. Aliambiwa tembea. Neno linasema alianza kutembea kabisa, lakini mashaka ya ule upepo yalimfanya asiendelee tena kutembea juu ya maji. Watoto wa Mungu, tuombe Mungu atupe neema, tuache mambo ya mashaka mashaka, kusitasita, kutokuwa na misimamo, kutokuwa na maamuzi. Yaani huna maamuzi. Alafu wapendwa, tuwe na jinsi ambavyo ukiamka, yani kuwa hata na ratiba ya wiki nzima ya siku. Najua Jumatatu nikiamka asubuhi na mapema nitafua nguo za mtoto wangu, nikimaliza hapo au nitadeki nyumba yangu, chumba changu nitadeki, nitafanya usafi. Nikimaliza lile lisaa likishaisha, nitaenda chuoni, sijui ni chuoni, sijui ni kazini, nitaenda, najua natoka saa fulani, nikitoka. Lakini usipokuwa na maisha huwezi kuwa na maendeleo, kwa sababu wajumbe wa yule mwovu ibilisi wapogo kila mahali, watakupangia ratiba zako. Utajikuta maisha yako yako hivi tu. Unaenda pale dukani unasema ngoja nianze kushona pete, naenda dukani nasema ngoja nianze kushona nguo ya huyu mteja. Anakuja mtu anaanza kumpigiza mastori, hebu tuende kwa mama nani basi, sijui hebu nisindikize basi huko. Nina njaa, hebu tuende tukapike sijui kitu gani. Yaani unakuta, lakini kama umesema leo nitashona nguo mbili, hizi nguo lazima ziishe leo. Hicho kinachokuja kukubadilisha ni cha adui. Wanasema the first option is the best option ever. Yaani lile la kwanza umemwomba Mungu ukaamka nalo ukalipangilia kwenye maisha yako, hilo ni kitu kikubwa sana. Kile cha pili waga mara nyingi kinatoka kwa mjumbe wa ule mwovu ibilisi. Umepanga ratiba yako hivi kabisa. Mwisho wa mwezi umesema hela yangu ni 200,000. Nitatoa hii hapa nitafanya hivi, nitatoa hii hapa nitafanya hivi. Unaenda tu barabarani unakutana na kisendo. Huna mpango wa kununua sendo, sendo unazo mbili pale ndani. Lakini mjumbe wa adui anakushawishi ili uanze kupata huzuni, hela imeshaisha, hata sijatoa hata kile nilichoahidi kwa Mungu, hata sijala, hata sijafanya, sijanunua tena, sijui nitakiwa ninunue unga niweke ndani na mafuta ya kula, mafuta ya kula hata hamna, ngoja tu nikachukue kijiko kimoja. Lakini kumbe ulikuwa umepangilia vizuri. Huyo mjumbe wa adui kwenye maisha yetu tunaenda kupiga wajumbe wote wa adui wanaotujia kuvuruga mipango ambayo Mungu ametupangia kwa jina la Yesu. Tuvuruge mpango wa adui unaokuja kwenye maisha yako. Tumeanza safari vizuri hivi, tunafanya jambo hili hapa, tunafika katikati, na ndio maana unakuta hata wale watu wa vikoba, sijui mtu anachukua mkopo anasema naomba nichukue mkopo wa Mama Samia, huu umekuja, nichukue nani, nichukue hata laki tano nifanye hivi. Badala ya kufanya ile biashara ya kuku aliyosema, anaanza kumegua, anaenda kununua gauni, anaanza kumegua, anasema si fulani ananidai, anaanza kwenda kufanya hivi. Sasa ni nini? Ni kilio kinakuja kuja huko baadaye, lakini alikuwa ni mjumbe wa nini? Mjumbe wa ule mwovu. Yaani umepangilia, nachukua hii hela hapa, 100,000 yangu nimeipata hapa, nafanya 1 2 3. Fanya hicho kinachokuja hapo, kingine ni cha adui. Mimi nakwambia ukiweza kushinda ukawa na ratiba yako vizuri, na mara nyingi hicho unachokifanya mshirikishe Roho Mtakatifu, usiache kumshirikisha. Ukimshirikisha angalau saa nyingine atakuwa anakushtua, lakini kuna wale ambao hata wamsikilizaji saa nyingine anawashtua kabisa, unasikia ndani ya moyo kama yani unaambia siwache, siwache. Kama Stella alishuhudia hapa juzi, alikuwa na 2000 yake anasema sijui nitoe, sijui nifanyeje, yani zinakuwa sauti mbili mbili. Ukishasikia jambo linakuwa na sauti mbili mbili, hebu tulia kwanza, muombe Roho Mtakatifu akusaidie ili uweze kushinda. Yaani tunaongea mambo halisi tunayopitia watu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tukaharibu roho zote zinazotutumia wajumbe wa ule mwovu ibilisi kuzuia ibada zetu, kuzuia mafanikio yetu, kuzuia maendeleo yetu, kuzuia matukufu ya Mungu kwenye maisha yetu. Yaani siku unakuta siku ndio Mungu yaani ufalme wa Mungu unaenda kuachilia majibu kwa ajili ya lile jambo ulilokuwa umeliomba. Hata tuliomba Januari, yale maombi ya Januari, lakini imefika mwezi wa 8, Roho wa Mungu anataka kuachilia katika maombi haya tunaomuomba kumkumbusha, ndo anaenda kuachilia, lakini huonekani tena. Umeshaenda kule, sijui umeambiwa nini na au umeshazimia moyo kabisa, kama yani changamoto kama hizo zilizokutana na Petro, umeshaanza kukuona hapa hapana, huu pepo mkali, umelala nyumbani. Hata sio kwamba unaumwa eti kusema nini, yaani umesikia tu sijui ka kitu gani, umekaa.
Lakini sasa umepishana na baraka. Hiyo roho inayosababisha tupishane na baraka zetu leo tunaenda kuiteketeza. Yaani baraka imekusudiwa kuja kwenye maisha yako kabisa. Yaani kabla hujaikamata hivi, kabla yani ndio imekusudiwa hivi kuja, yaani kabla hujaishika tayari imeshayeyuka. Umeijua kitu vizuri, ni kazi umeijua vizuri, ni mkopo umeijua vizuri, ni msaada umeijua vizuri. Yaani kabla yani imeshakuwa kabisa, yani unaona hapa kabisa, yani ni cha kwangu kabisa hiki. Lakini unashangaa ghafla akipo. Mimi zamani nilikuwa nikiotaga ndoto fulani, ndoto ilikuwa inanirudiaga. Zamani tu ndoto ilikuwa inanirudiaga. Yaani nikitaka kufanya kitu changu hiyo ndoto ikija, na dada mmoja alikuwa anamuotaga Muislamu, alikuwa rafiki yangu. Yaani nikimuona kwenye ndoto zangu, hicho kitu lazima hakitafanikiwa. Mpaka nikaja nikajua nikimuotaga huyu Salma akifanikiwa kitu. Sasa watu wa Mungu, adui asitutumie mjumbe katika kitu chochote ambacho kinataka kustawi kwenye maisha yako, kumaterialize kwenye maisha yako, alafu adui anakuletea mjumbe, tunaharibu hizo roho kwa jina la Yesu. Lazima imani tuifanyie kazi kwa utukufu wa Mungu aliye juu. Tunaambiwa tukiwa nayo kidogo tu kama punje ya haradali. Hebu soma hiyo Mathayo 17:20. Imani isiwe na nini jamani? Na shaka. Yakobo amesema tukiwa na mashaka tusitegemee kupokea kitu kutoka kwa aliye juu. Mathayo 17:20. Ni wewe tu. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu ng'oka hapo uende kule, na utang'oka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Yaani kwa imani ile anawaambia, kwa jinsi ninavyoona imani yenu bado haijakamata kasi, mambo haya hayawezi kuwezekanika, inabidi muingie kwenye kufunga na kuomba. Sasa imani yako bado haijapata kasi, bado kufunga utaki, kuomba utaki, maombi utaki. Ukiomba siku moja, siku ya pili umezima, ni shida. Simama pale ulipo, rika ya baba sakaye. Thank you.
Ili kutuponya. Takatifu Mungu usiyeshindwa na kitu chochote na jambo lolote. Tazama Baba, neno lako linaishi, neno lako ni taa, neno lako ni nuru, neno lako ni maisha yetu, neno lako ni uzima kwetu, neno lako ni nguvu kwetu, neno lako hutufungua, neno lako hutuponya, neno lako hutubariki. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tunasema asante Mungu uliye mwaminifu. Roho Mtakatifu tamalaki kwa kila mmoja mmoja, tamalaki Roho wa neema, tamalaki Mungu wa msaada. Roho Mtakatifu ukaachilie Roho wako Bwana kwa kila mmoja wetu. Achilia Roho wako Mfalme kwa kila mmoja wetu. Achilia Roho wako Mtakatifu kwa ajili ya kanisa lako. Hofu yako Mungu Mwenyezi ikaingie ndani ya kila mmoja mmoja. Kila mmoja mmoja Baba akaogope kukosea. Kila mmoja mmoja Baba akakuhofia wewe na kukuogopa wewe. Takatifu Mungu wetu na Baba yetu, tunapokubaliana jambo kama kanisa, aweze kutii, aweze kukuheshimu, aweze kufata, aweze kukusimamia. Baba yetu na Mungu wetu, tumegundua kuna wajumbe wa ule mwovu Ibilisi. Tunapokubaliana vitu, tunapokaribia kuendea baraka, tunapokaribia kujibiwa mahitaji yetu, anakuja ili kututoa kwenye nafasi, ili kwamba tusiweze kufanikiwa. Anatuzuilia kutuletea hofu, anazuilia kutuletea, anakuja kutuletea mashaka ili kwamba tusiweze kufanikiwa. Takatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hizo roho ninaziangamiza kwa kanisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila roho, kila agent, kila mjumbe wa kuzimu, kila mjumbe ule mwovu Ibilisi na mawakala wake anaojia watoto wa Mungu siku za ibada, siku zile ambazo Mungu anawahitaji katika kazi yake, zile siku ambazo Mungu anataka kuwafanikisha, anawaletea ujumbe kwa ajili ya kuleta vurugu, kwa ajili ya kuwachelewesha, kwa ajili ya kufanya
Kwa jina la Yesu tunaipelekea moto. Naipelekea moto rababasakaye korapapanderemashete rika ya masika ya mozete. Roho ya aina yoyote inayozuilia kazi yake, biashara yake, inamfanya akosee ili afukuzwe kazi, inamfanya akosee ili biashara asiweze kufanikiwa, wala akifanya asipate faida, akikamata pesa asifanye kile alichotaka kufanyia ile pesa. Napiga hiyo roho kwa jina la Yesu. Amebeba pesa ni ya chakula, anaenda ananunua gauni. Amebeba pesa ni ya Mungu, anaenda anafanya kitu kingine. Amebeba pesa kwa ajili ya dhumuni lingine la biashara, anafanyia kitu kingine. Hiyo roho ya kumkosesha ili asiwe na maendeleo, ili asiwe na mafanikio, na ipelekea moto kwa jina la Yesu. Rika ya baba sakara baba reke ya papa shika ramosika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huo mjumbe wa adui tunaangusha hiyo roho katika jina la Yesu. Moto, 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 moto kwenye biashara, moto, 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 moto kwenye hiyo kazi, moto, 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 moto kwenye masomo yako. Umekaribia kuelewa kabisa, unafanya vizuri, lakini hofu inakuja, mashaka yanakuja. Hizo roho za mashaka naziangusha kwa jina la Yesu. Unakaribia kupokea baraka yako, mashaka yanaanza, na neno limetuambia ukianza kuona mashaka, ukianza kusitasita, utapokea kitu. Napiga hizo roho za mashaka, hizo roho za kusitasita kwa jina la Yesu Kristo. Hizo roho zinazofanya asitesite, awe na mashaka mashaka. Huyo anayempandia maneno usingizini amelala, huyo anayempandia uharibifu na ng'oa kwa jina la Yesu, na mtenga naye kwa jina la Yesu, na mtenga naye kwa jina la Yesu. Uharibifu wa aina yoyote, mashambulizi ya aina yoyote, makusudio ya yule mharibifu na yatenga naye, na mtenga naye kwa jina la Yesu, naweka kando kwa jina la Yesu. Rika ya baba sika ramosika. Anakubali kufanya kitu vizuri, wanakubaliana vizuri kufanya jambo fulani, adui anamletea mjumbe, anampeleka kwenye njia nyingine. Napiga hiyo roho kwa jina la Yesu. Ile ni roho la hofu, naliangusha kwa jina la Yesu. Rika ya baba sakaya. Thank you Lord Jesus.